Kwa fursa hii kukiri nimepokea mgogoro kati ya wananchi wa Kiruku pamoja na sehemu ya uwekezaji.
Wananchi zaidi ya 100 wa mtaa Kiruku uliopo kata Mabokweni jijini Tanga wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro uliopo baina yao na mwekezaji aliyenunua eneo la shamba na kufunga barabara ambayo wananchi walikuwa wakitumia tangu awali na kusababisha kero kwa wananchi. Wakizungumza na Ayo TV na millardayo.com, wananchi hao wamesema kuwa suala la mwekezaji huyo kufunga barabara ya zamani ambayo imepita kwenye eneo hilo alilonunua na kuwachongea barabara mpya nje ya mipaka ya shamba hilo imefanyika bila wao wananchi kushirikishwa. Aidha, mkuu wa wilaya ya Tanga Ashimu Mgandilwa amesema kuwa migogoro mingi ya ardhi inatokana na wananchi kujimilikisha maeneo isivyokuwa halali, maeneo ya watu ambayo tayari yamemilikiwa kihalali. Hivyo mgogoro wa Kiruku unatokana na wananchi kuvamia eneo la mwekezaji na kutengeneza barabara. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Frank Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Kero yangu ni hii barabara. Hii barabara tangu ninaanza kulima huku kabla mume wangu hajakufa, tulikuwa tukipita hii barabara. Mwenye shamba alikuwa ni Selemani Ulimi na yeye alikuwepo, lakini hajaifunga. Hivi sasa imefungwa kama mnavyoiona. Tunapita kwa kupenya, kwa kuwa kuna vumbi, jua kali, lakini wakati wa mvua hatutopita. Na sisi mahitaji yetu mengi yanabidi tupate huku. Je, wanapotufungia sisi tutapita wapi?
Imetukusanyisha hapa ni hii eneo hili la barabara. Hili eneo alikuja mwekezaji, mwekezaji huyu hatukushirikishwa sisi kama wananchi kwamba labda kuna mwekezaji amekuja kuwekeza hapa. Tulichokiona tu ni tinga limekuja limevunja, matokeo yake limevunja njia, limeziba njia. Hii barabara inatumiwa na wakulima, inatumiwa na wafugaji. Wafugaji kupeleka mazao ya maziwa kituoni, wakulima kupeleka mazao yao ya kilimo mjini. Leo hii imekuwa ni kero kubwa, ametupasulia njia nyingine, njia iliyopasuliwa ni mbaya, haifai. Alafu kibaya zaidi, njia iliyopasuliwa imepasuliwa ni katika maeneo ya mashamba ya watu. Na wale wenye mashamba yao nao pia wanasema nao watakuja watafunga. Hivi kweli sisi tutapita wapi?
Kubwa changamoto yetu ya barabara, mimi nimefika pa miaka michungu nzima. Hii barabara tunapita, tunafanya biashara zetu, wakulima, wafugaji, njia ni hii hii. Lakini cha ajabu ametokea mtu kwa alikotoka tujue alikotokea, tuambiwa kafunga njia, maeneo ni yake. Kwa hiyo hatuwezi kujua sijui serikali ndio imemtuma au ni vipi, hatuwezi kujua. Tunachoomba sisi tu wananchi wa huku Kiruku Mazizini, tuomba tusaidiwe, hizi njia zifunguliwe na baadhi ya mambo tufanyiwe huku. Sisi kuna watu tunaishi huku jamani. Tukaonekana kuwa wenzetu walio huko mbele mbele huko kwenye majumba ya mabati wanaonekana kwa ndo kuna watu. Sisi pia huko maporini kuna watu tunaishi, tunapata tabu.
Kwenye hili la mgogoro wa barabara ambayo ilikuwa inapita katikati ya shamba ambalo linamilikiwa na Makarius, kimsingi barabara ile imepita katikati na ilikuwa ni barabara ya watembea kwa miguu, lakini miaka ya karibuni hiyo ile barabara imeweza kupanuliwa na mwisho wa siku zikawa zinapita mpaka vyombo vya moto. Sasa kimsingi inapita katikati ya eneo la mtu. Sasa si utaratibu sahihi kuwe kuna barabara ambayo ni ya jamii ambayo inapita kwenye eneo la mtu. Ni lazima ilete mgongano wa vitu vingine. Inawezekana watu wakafanya uharibifu. Sasa nishukuru uongozi wa kata, wao walimtafuta huyo mmiliki na kufanya naye mazungumzo, na mwisho wa siku mmiliki wa hilo shamba aliridhia kuhamisha barabara kutoka ilipokuwa kwenda pembeni mwa barabara, na mwisho wa siku ili watu waweze kupita kiurahisi. Kwa hiyo amefanya hivyo, lakini bado hajafanya kwa kuridhisha sana. Barabara imekuwa inapitika wakati mwingine ni kwa shida, na mimi mwenyewe nimefanya naye mawasiliano na nimemtaka aende akafanye maboresho ile barabara ili iweze kupitika wakati wote, na yeye mwenyewe ameridhia kufanya hivyo.